Bwana Yesu asifiwe. Tufunge macho tuombe kwa ajili ya neno. Bwana Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi njema ya leo. Tunasema ni asante kwa maana umeendelea kutuimarisha na kutulinda, na umeona yatupasa na ni vyema kufika mahali hapa asubuhi ya leo. Sio kwa nguvu zetu, sio kwa uweza wetu, bali ni kwa neema na rehema zako tu tumeamka asubuhi ya leo. Wapo wengi walitamani kuamka lakini walishindwa. Lakini umeona Bwana ni vyema sisi kuwepo hapa, maana bado kuna matendo ambayo yanatupasa sisi kufanya. Ee Bwana Mungu, katuongoze na kutulinda ili tukaweze kuyafanikisha yale ambayo umeendelea kutupa uhai huu tuyafanikishe. Tunaomba ukasimame pamoja nasi tunapoenda kulishiriki neno lako asubuhi ya leo, likatuimarishe na kutujenga. Tunakushukuru kwa jina la mwanao Yesu Kristo, sote tuseme amen. Siku ya leo ningependa tutazamie mambo muhimu ya kufanya ili kuweza kuurithi uzima wa milele. Mambo mawili muhimu ambayo tunapaswa kuyafanya ili kuweza kurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo gani ambayo yanatupasa sisi kufanya? Tukiangalia katika Agano la Kale, kuna mtu mmoja ambaye tunajifunza kwake. Tunajifunza kwamba Yakobo alikuwa mdanganyifu. Kwa kushirikiana na mama yake alimdanganya baba yake kujifanya yeye ndiyo Esau. Lakini baba alipogundua kwamba wamemdanganya na Esau alipogundua kwamba mdogo wake amemdanganya baba yake, mama alimwambia kimbia, nenda kwa mjomba wako, mjomba wake ambaye alikuwa ni Laban. Lakini katika safari hiyo, wakati anakimbia, kuna mahali Yakobo alifika akapumzika. Alipopumzika mahali pale, kuna ndoto aliota, anaona malaika wanapanda na kushuka. Na mahala pale wakati alipoamka akasema, naliweka jiwe hili hapa. Akamwambia Mungu, nitakapokwenda kule ninapoenda na ukanifikisha, nitarudi hapa kukuabudu na nitakufanya kuwa Mungu wangu. Natumia mfano wa Yakobo kwa sababu yawezekana wakati Yakobo anasafiri kutoka kwa mama yake na baba yake kwenda kwa mjomba wake Laban, alikuwa hajamfanya Mungu kuwa Mungu wake. Akamwambia Mungu, nitakaporudi mahala hapo, utakaponifanikisha, nitakuabudu hapa na nitakufanya wewe kuwa Mungu wangu. Tukirudi kwenye maisha ya leo, yawezekana kuna watu ambao bado na sisi tupo kwenye safari kama ile ile aliyoendea Yakobo. Bado tumemweka Mungu wapi? Pembeni. Tunamwambia Mungu, tutakapofanikiwa katika maisha yetu ndipo tutakapokufanya kuwa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapokuwa tunawaza hivyo, tunapofikiria hivyo, tunaposema subiri subiri, kuna msemo wa Kiswahili huo unasema kwamba ngoja ngoja. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona madhara yake, ngoja ngoja yaumiza. Kwa hiyo hata sisi tunapokuwa katika ulimwengu, tunapotembea tunasema tunasubiri, kuna wakati nikishafanikiwa nitampokea Mungu. Ni hatari kubwa sana. Hatuwezi kujilinganisha zama zetu na zama ambazo alikuwa Yakobo. Na ni kwa nini hatuwezi kulinganisha? Hatuwezi kulinganisha kwa sababu sisi tuna ufunuo mkubwa kuliko ufunuo aliokuwa nao Yakobo. Yakobo kipindi kile hajajua kwamba pangekuwepo na Kristo, hajajua kwamba Kristo angesulubiwa na tungepewa uhai kupitia Kristo. Lakini sisi tunao ufunuo wote, tumeshapewa ufunuo wote wa kuyafahamu yale yaliyo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi ambao tunasema kwamba tutasubiri, itakuwa ni ngumu kurithi uzima wa milele. Na ndio maana tunakuja na mambo haya mawili muhimu ambayo tunapaswa kuyazingatia ili kuweza kurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Usijiite Mkristo tu, jiite Mkristo ukiwa unajiamini. Jambo la kwanza ambalo ningependa tuwe makini nalo na tulikumbuke ni kwamba ili kuweza kurithi uzima wa milele ni lazima uwe umempokea Kristo. Hakuna uzima wa milele pasipo Kristo. Hakuna Ukristo pasipo Kristo. Hauwezi kujiita Mkristo. Yawezekana ulizaliwa katika familia ya Kristo, yawezekana wazazi wako walikuwa Kristo na wewe ukaambatana nao kusema kwamba ni Mkristo. Lakini leo hii nakukumbusha kujichunguza ndani ya nafsi yako. Je, kukiri kwako kuwa Mkristo ni kwa moyo wako wenyewe au ni ile ya kukiriwa? Sasa ni kwa nini tunasema ni lazima kumpokea Kristo ili kuurithi uzima wa milele? Sehemu ya kwanza inasema yeye ndiye njia pekee ya kuelekea uzima wa milele. Hakuna njia nyingine. Tukiangalia katika Yohana 14:6 nasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba ila kwa Njia ya mimi. Popote pengine usifikirie kwamba kuna njia nyingine ya siri ambayo unaweza ukaitumia kurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni Mkristo, lazima ufahamu, je, mimi nimemwamini Kristo kweli? Nimempokea Kristo? Ni lazima huwe umempokea Kristo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Usiitwe Mkristo jina, itwa Mkristo kwa kuwa tayari umeshafanyaje? Kwisha kumpokea Kristo. Matendo ya Mitume 4:12 akasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hakuna jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa nalo. Hakuna wokovu katika jina lingine. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahala pengine ambapo utakuta wokovu. Hakuna mahala pengine pa kurithi uzima wa milele. Uzima wa milele unaurithi wakati ukiwa ndani ya Kristo. Ukisha kumpokea yeye ambaye ni Kristo, wewe tayari ni mwananchi wa ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo wale wote ambao tayari wameshakwisha kumpokea Kristo katika maisha yao, tayari wao wanaitwa ni wananchi wa ufalme wa wapi? Wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunaelewana. Sijui kama hii concept inaeleweka. Natamani uelewe vizuri, maana itakusaidia. Usiishi kwa kusema mimi ni Mkristo. Ishi kwa kusema ni Mkristo kwa sababu umesha kumpokea Kristo na kumwamini katika maisha yako. Amina. Katika maisha yako lazima umkiri. Usipomkiri ukasema mimi ni Mkristo, unapoelekea ni pabaya sana. Yohana 5:24 nasema, amin amin nawaambia, yeyote anayesikia maneno yangu na kumwamini yeye aliyenituma anao uzima wa milele, naye hata hukumiwa, bali amepita kutoka mautini na kuingia uzimani. Kwa hiyo tunaona kwamba kama hujampokea haujavuka kwenda uzimani, na kama hujampokea haujaupokea uhai, bali upo kwenye kifo. Bwana Yesu asifiwe. Na tunakumbuka katika bustani ya Eden, wakati Adamu alipotenganishwa na Mungu, kuna vifo vya aina mbili. Kuna kifo ambacho ni cha kufa katika mwili huu tulionao, lakini kuna kifo cha milele ambacho ni kutenganishwa wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kutenganishwa uhusiano wako wewe na Mungu, maana ukisha kutenganishwa hakuna uzima wa milele tena. Wapo wengi wanaokuja kwa majina mengi, wapo wengi wanakuja kwa mafundisho mengi, lakini fundisho ni moja tu. Ukisha kumwamini Kristo tayari unavuka kutoka katika mauti kwenda uzimani. Kama haujampokea Kristo na kumfanya Bwana na Mwokozi wa maisha yako, haujavuka, bado uko ng'ambo ya mto. Wale waliovuka kwenda Yeriko tayari wameshafika Yeriko, bado uko ng'ambo ya mto. Bwana Yesu asifiwe. Namba mbili, baada ya kumpokea Kristo unapaswa kufanya nini? Unapaswa kuacha maisha ya kale kwenda kwenye maisha mapya. Ishi maisha ya utakatifu. Kwa nini tunasema tuishi maisha ya utakatifu? Kwa sababu tunasema katika Mathayo 5:48 anasema, basi ninyi iweni wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza inafafanua vizuri sana. Nasema kwamba jitahidini kuwa watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kumpokea Kristo alafu kaendelea kuishi katika zama zako. Ni lazima maisha yako yabadilishwe, ni lazima maisha yako yatransformiwe. Ukiendelea kuishi katika utu wa kale, tunasema kwamba hujampokea nani? Kristo. Tukienda kwenye Wathesalonike 4:1-3 anasema, hatimaye ndugu wapendwa, tuliwaelekezeni namna mnavyopaswa kuishi ili kumpendeza Mungu, na kweli ndiyo mnavyoishi. Sasa tunaombeni na kuwasihi katika jina la Bwana Yesu, muendelee kufanya hivyo zaidi na zaidi. Mfahamu maelekezo tuliyowapa kwa mamlaka ya Bwana Yesu. Mungu anapenda ninyi muwe watakatifu, mjiepushe na maisha ya zinaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo kuna mambo mengi yamezungumziwa ambayo tunapaswa tusiyaishi. Unapompokea Kristo unampokea Roho Mtakatifu. Unapompokea Roho Mtakatifu kuna matunda ya rohoni. Kwenye Wagalatia pale tunajifunza kuna tunda la rohoni na tunda la mwilini. Unapompokea Kristo unampokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuzalia yale matunda ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuishi maisha ya utakatifu. Petro wa kwanza 2:9, bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, Watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona sehemu ya kwanza ni lazima kumpokea Kristo na kumfanya Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sehemu ya pili tunaona kwamba ni lazima kuyaishi maisha ya utakatifu. Maisha ya utakatifu hauwezi kuyaishi kabla ya kumpokea nani? Kristo. Kwa sababu unapompokea Kristo anakupa uwezo wa Roho Mtakatifu ambaye ndo anakufanikisha wewe kuyaishi maisha matakatifu. Anaitwa Roho. Kwa hiyo inamaanisha kwamba lazima umpokee Roho Mtakatifu ndio uweze kuyaishi maisha ya kitakatifu ya kumpendeza Mungu. Tusipofanya hivi ni ngumu sana kuurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusipoyafahamu haya mambo mawili muhimu, hatuwezi kuurithi ufalme wa milele. Jichunguze sasa asubuhi ya leo, maneno haya yakakufanya wewe ujichunguze, yakakufanya wewe kujichunguza katika moyo wako, katika nafsi yako. Je, mimi ni wa nani? Mimi ni wa Mungu au mimi ni wa Shetani? Ninaambatana na nani? Maisha yangu ya milele yapo wapi? Jina langu limeandikwa katika kitabu gani? Nitakapoondoka duniani siku ya leo, nitakuwa ninaelekea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Huu ni ujumbe wa kila mtu binafsi. Kila siku naendelea kusisitiza kwamba maisha yako ya kiroho hayamtegemei mwenzako. Ukionea haya Injili utakapofika mbinguni na Kristo naye atakuonea haya. Alisema kwamba kuna ambao ataambia ondokeni hapa, maana mimi siwafahamu. Je, wewe utakuwa mmoja wa hao ambao wataambia ondoka hapa usikufahamu? Bwana Yesu asifiwe. Asikiaye na asikie, na mwenye sikio butu tuendelee kuwa butu lisisikie. Amina. Tumshukuru Mungu. Bwana Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya maneno yako ambayo umetupa asubuhi ya leo. Tunakuja mbele zako tukikuomba Bwana ukatuwezeshe na kutufungua mioyo yetu ili tuweze kukutafuta wewe, tuweze kufahamu kwamba uzima wa milele upatikana katika wewe. Tuweze kufahamu kwamba Kristo alisulubiwa msalabani kwa ajili yetu, kwa ajili ya mioyo yetu, kwa ajili ya kila mmoja wetu. Tuwezeshe na Roho yako Mtakatifu tukaweze kukutafuta, maana tunafahamu kwamba hakuna uzima wa milele bila kumwamini Kristo, bila kumwamini mwanao ambaye wewe ulimtuma. Tuwezeshe sisi tukaweze kutafuta uso wako, tukaamini katika wewe, tukaamini katika mwanao, ili tuweze kuurithi uzima ule wa milele. Na kama mioyo yetu tayari imekwisha kuamini, tupe nguvu ya Roho yako Mtakatifu tukaweze kuyaishi maisha matakatifu ambao ndio umetuitia sisi taifa teule, tukikuamini wewe, tukiishi katika wewe na kukupendeza wewe. Asante Baba yetu wa mbinguni, kwa maana ulimtoa Kristo kwa ajili yetu, ili tukautafute uso wako, ili tukaweze kuishi pamoja na wewe, ili maisha yetu yakaunganishwe na maisha yako. Tuwezeshe siku ya leo tukaweze kuyatafakari maneno haya, yakatujenge na kutuimarisha katika imani. Tunaomba haya katika jina la mwanao Yesu Kristo, amen. Na hilo ndilo neno la Bwana, na Bwana wabariki walishikalo na kulifanyia kazi. Nikaribishe matangazo.